Tembea pole pole.
Brian, Henry Onyango na Alex Riziki ni watoto walio na changamoto ya kiakili. Wameishi kwenye makao haya ya watoto waliotelekezwa ya Living Water eneo la Matungu, lakini wanatamani kujiunga na jamaa zao. Japo hawawezi kuzungumza kikamilifu, wanaelezea ari ya kuwaona wazazi wao.
Naitwa Brayo.
Brian nani?
Naitwa Brayo nani? Naitwa mama nani? Mama nani? Mama Nandwa. Mama da Grace.
Mimi ni Henry.
Endi.
Nataka kwenda Nairobi. Nataka kwenda Nairobi. Mamangu nisema. Mamangu amesema niende huko Nairobi. Amesema babangu ni John.
Immaculate ni msimamizi wa makao haya na anasema majina wanayotumia watoto hawa si yao, kwani iliwalazimu kuyabuni, kwani watoto hawa hawawezi kujieleza kikamilifu.
Mmoja wao anaitwa Henry Onyango ambaye aliletwa kutoka Butere, ingawa haijulikani sana kama hayo ndio majina yake kamili. Cha pili pia miaka hatuna uhakika kwa sababu anakaa kama ni mkubwa, na Henry mwenyewe anapenda kusema jina la baba yake ni John na la mama ni Auma, na kulingana na vile anaongea ni kama Mjaluo, na pia anapenda kuongea juu ya kwenda Nairobi. Wa pili ni Brian Nandwa ambaye tuliletewa na tukaambiwa ni ako na miaka 13. Pia hapa tuko sure.
Watoto hawa aidha inasemekana walipewa na mahakama ya Butere na afisi ya watoto ikiwaomba wakae nao kwa muda mchache, na kufikia sasa hakuna aliyejitokeza kudai watoto hawa.
Watoto wote especially sana sana wale wawili Onyango na Brian waliletwa from the law courts wa Butere with a committal ambayo ilituomba tuwaweke kwa mwezi mmoja. Hiyo ndio ilikuwa barua ya kwanza mwezi wa 4 tarehe 15. Baadaye baada ya mwezi wakatuandikia ingine nne kwamba tukae nao kwa muda wa miezi 6. Na tangu wakati huo wote walikuwa watoto wanne. Tangu wakati huo tumejaribu kufuatilia tukapata mmoja ambaye tulirudisha kwao na wazazi wake wakawa na furaha sana. Watoto walikuwa kwa home na walikuwa watoto 15. Hawa wengine wenye hawakuwa na shida yoyote walichukuliwa kwa homes zingine, lakini hawa walikataliwa.
Makao haya sasa yanataka wazazi au jamaa za watoto hawa kujitokeza ili mradi wawasaidie kuwapa majina na historia chache kuwahusu, kwani wote wana ulemavu.
Na tungeomba mtu yeyote, hata kama watoto wataendelea kukaa hapa, tuwasaidie tujue watu wa familia zao, hata kama hawatawachukua, lakini tuendelee kuwasaidia. Na pia kuna uwezekano tunaweza wasaidia wakiwa kwao. Wasiwasi kubwa ni kwamba chochote chaweza kutokea, sana sana kama kifo, na already tulipata watoto kupitia kwa njia ya serikali. Kama relative atatokea na aeleze kwamba natafuta mtoto fulani, wanaweza mtuma hapa, na kumbe huyu mtoto alifika hapa maybe akaaga, tukazika. So itakuwa ngumu sana, itakuwa kesi ngumu sana.
Kutoka eneo bunge la Matungu, kaunti ya Kakamega, nikiarifia habari za Magharibi, naitwa Jescah Joy Anyanje.